Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Mauaji ya waandamanaji wa amani dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 yanazidi kuzua mihemko kote nchini na hata kimataifa. Miungano mbalimbali ya kidini na kisiasa imejitokeza kukemea vikali utumiaji wa nguvu kupita kiasi miongoni mwa maafisa wa polisi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Husna Mohamed.
Yamkini watu 25 wameripotiwa kuaga dunia kwenye maandamano yanayoongozwa na Gen Z. Miungano mbalimbali ikijitokeza kukemea vikali mauaji yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi.
Wakifuatilia haki zao za kikatiba ambazo zimewekwa wazi kabisa bila silaha yoyote, tumewaona wamekufa.
A failed regime like the Kenya Kwanza regime and an emerging dictator like William Ruto to stain that record of KDF. I appeal to you, the generals, my colleagues that I worked with, not to allow William Samoei Arap Ruto to misuse our military, to turn our guns against little children.
Viongozi wa makanisa wakiungana kulaani mauaji hayo.
The executive led by the President William Ruto must understand that the grievances raised do not start with the youth, who are our children.
Sisi kama kanisa hatujafurahia mauaji ambayo tuliona jana, na tunaomba polisi wakome kufanya mambo kama hayo, wafadhali wawapatie ulinzi wakati wanaandamana, kwa sababu kuandamana ni haki ya kila mwananchi wa Kenya.
Chama cha wanasheria nchini LSK nacho hakikuachwa nyuma.
Mr. President, these young people have only held 3 protests and the country is at the brink of collapse. Yet you had all the time to save the nation from all this chaos. This is no longer about Gen Zs, millennials, or just the youth. The great people of Kenya have been moved to defend themselves against an overzealous and oppressive regime.
Hotuba aliyoitoa usiku wa Jumanne Juni 25 Rais Ruto imekera wengi kwa kile walichoita ukosefu wa utu.
Was devoid of any regret or empathy for the loss of lives and for the hundreds injured during the process, the peaceful process. In his address, he has owned the orgy of violence unleashed on the demonstrators yesterday and must bear the greatest responsibility.
Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric akiongezea sauti yake.
We're obviously looking at what is going on in Nairobi and in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. We're also very concerned about reported cases of targeted arbitrary detentions.
Maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 yanaendelea kumkosesha usingizi Rais Ruto, jambo lililomlazimu kutupilia mbali mswada huo wa fedha. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake.